Huenda ukawa unajiuliza mradi wa SGR kutokea Mwanza kwenda Isaka mkoani Shinyanga umefikia katika hatua gani? Sasa habari tuliyonayo ni kwamba ujenzi wa mradi huo umefikia asilimia 17 huku ukitarajiwa kukamilika Machi 2026. Mradi huo ulianza kutekelezwa Mei mwaka 2021 na kampuni ya China Civil Engineering Construction Corporation, yaani CCECC, kwa gharama ya zaidi ya shilingi trilioni 3.12. Sasa leo naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi anayeshughulikia sekta ya ujenzi Atupele Mwakibete ametembelea na kukagua maendeleo ya mradi huo, na hapa anaeleza mradi huo ulipofikia.
Nimetembelea mradi ambao unasimamiwa na wenzetu wa TRC kipande hiki cha Isaka kwenda Mwanza. Thamani ya mradi huu ni zaidi ya trilioni 3 kwa kipande hiki cha Isaka Mwanza, na nimeridhika namna ambavyo utekelezaji wa mradi unakwenda, kwa sababu moja, wanaosimamia zaidi ni Watanzania wakimsimamia mkandarasi, na Watanzania zaidi ya 6,000 wameajiriwa kwenye kipande hiki tu cha Isaka Mwanza. Lakini hivi sasa tunasema wako asilimia 17 na point. Tafsiri yake ni kwamba wanakwenda, na ukiangalia makadirio ambayo tulikuwa tunafikiri kwa kipindi kama hiki wako asilimia 5 mbele zaidi. Na nimpongeze sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo miradi hii ya kielelezo ameisimamia kwa nguvu, bidii, juhudi na maarifa yote. Na sisi wasaidizi wake ndio maana tunakuja kila wakati kufuatilia ili ndoto yake ya kuifanya Tanzania kwa kiwango ambacho anatamani iwe iweze kufikiwa. Tunategemea mkandarasi atakapoondoka, wenzetu ambao mmepata fursa ya kufanya kazi, isiwe tena mna mawazo ya kuwatafuta wakandarasi wengine, wakati ninyi tayari tunaamini mtakuwa mmepata huo ufahamu na ujuzi wa maarifa namna gani ya kusimamia hizi reli. Kwa swala la knowledge transfer, technology transfer na vitu vingine vingi inatakiwa vifanyike kipindi hiki. Naamini TRC mnalisimamia vizuri.
Kisha meneja wa mradi huo kutoka shirika la Reli Tanzania Machibya Masanja akasema mradi huo uko kwenye hatua za ujenzi wa tuta la reli na madaraja katika maeneo ambapo reli hiyo itapita.
Kazi kubwa tunayofanya kwa sasa ni ujenzi wa tuta pamoja na madaraja. Maana yake ndo kiungo kikubwa sasa cha kufanya kazi zingine za ujenzi wa reli hii. Tulipaswa tuwe tumefika asilimia 43.1 kwenye upande wa ujenzi wa tuta, lakini mpaka sasa hivi tumefikia asilimia 53. Tuko mbele ya programu yetu kwa asilimia 5. Maana yake ni achievement kubwa kwenye utekelezaji wa mradi huu.
Kwa majina naitwa ya Mhandisi Nasra Chusi kutoka Shirika la Reli la Tanzania. Kwa kazi hapa tunasimamia vizuri kama unavyoona tunaendelea na ujenzi wa tuta na structure. Tumejenga katika vipande vinne, kwa kila kipande kwa kuna kwa maengineer ambao huwa wanakuwa wanaendelea na usimamizi wa kazi kuhakikisha kwamba quality inayotengenezwa site ni quality ambayo inatakiwa, kuhakikisha kwamba kazi zinafanyika kama inavyotakiwa, wafanyakazi wanakuwa vizuri, kwa kazi zote zinaenda kama kawaida. Na tuhakikishie Watanzania kwamba mradi huu utaisha na utatumika kwa Watanzania wote na utawasaidia Watanzania kwa kiasi kikubwa.
Ni seti yako yote itatumika, haitakata.